Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapenzi watazamaji wa channel yetu Sheikh Said bin Nyange Online TV. Hivi sasa tupo Kidoti hapa ndani ya msikiti wa Ijtimai kwa ajili ya kuiombea dua nchi yetu hii idumu kuwa na amani, kwa sababu amani ni kitu muhimu sana. Ikosekanapo amani hata kwenye nyumba yako binafsi, basi hali itakuwa ni duni, kwa sababu wewe kama ni mume unaweza kukipeleka chakula na mke akashindwa kukipika, na hatimaye ukawa unaumia wewe mke pamoja na watoto ambao hawana hatia yote. Kwa hiyo jambo hili linalofanyika hapa ni jambo zuri na tunamwomba Mungu alikubali. Lakini vile vile dua hii itashirikisha pia kumwombea dua rais wetu ili atuongoze vizuri, Mungu ampe imani, amzidishie imani, lakini vile vile amzidishie subra ili aweze kutuongoza vizuri na amfanyie kila mwenye haki haki yake ili apate mafanikio mazuri ya hapa duniani na hadi kesho akhera. Na dua hii inajumuisha wanaume na wanawake pia, kama tunavyoona kwa mbali kwamba na kina mama na wao wanajitahidi kuchukua bidii hiyo ili kumwomba Mungu kwa pamoja. Mwenyezi Mungu aikubali dua yetu hii kwa kuipa amani ya kudumu nchi yetu na kumwombea dua rais aweze kuyafikia malengo yake, kumwombea dua kwa Mungu rais wetu aweze kuyafikia malengo yake, na hatuna shaka kwa hilo Mungu kwa vile ni Rahim na mujibu dawati ataipokea dua yetu hii inshallah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
La ta'khudhuhu sinatun wala nawm lahu ma fi samawati wa ma fi al-ard man dha alladhi yashfa'u 'indahu illa bi'idhnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min 'ilmihi illa bima sha'a. Wasi'a kursiyyuhu as-samawati wal ard wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwa al-'aliyyul 'azim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. La ta'khudhuhu sinatun wa la nawm. Lahu ma fis samawati wa ma fil ard. Man dhal ladhi yashfa'u 'indahu illa bi'idhnihi. Ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min 'ilmihi illa bima sha'a. Wasi'a kursiyyuhu as-samawati wal arda wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwa al-'aliyyul 'azim.
Kwa sababu amani katika nchi ni kitu muhimu. Angalia mfano mdogo tu wewe ndani ya nyumba yako, ikiwa itakosekana amani, basi kuna siku hutokula, hutovaa nguo nzuri, na watoto kuna siku hawatokula, na hata kama wewe ni baba utapeleka chakula, lakini mke atashindwa kukipika chakula hicho, kisa na sababu imekosekana amani. Kwa hiyo kuiombea nchi yake mtu amani ni sehemu ya dini yake, lakini vile vile inajuzu kumwombea dua kiongozi wa nchi au viongozi wa nchi, kwa sababu ndio waliotutawala, ili Mwenyezi Mungu awape hikma, busara, waweze kuwafanyia haki wale wanaowaongoza, ili yawepo mafanikio ya dunia na akhera, na pia kuiombea nchi iwe na neema na baraka, kwa sababu baraka inakuja pale ambapo mafahamiano yapo, kwamba nchi imetulizana. Kwa hiyo watukufu wa Islam, tumependa tukujuze hili kidogo kwenye dua sehemu ya pili, kwenye dua hii sehemu ya pili, ili na wewe ushiriki kwa huko huko uliko juu ya kuiona shughuli yetu hii inavyoendelea, juu ya kuiombea nchi yetu hii amani, pamoja na kumwombea dua za kheri rais, ili afikie malengo yake yale aliyokusudia. Kwa hiyo ndugu Muislamu, hivi sasa hebu sikiliza hiyo dua inavyoendelea ili nawe uweze kufaidika kwa umakini.
Ikati.
أنت الغوث الغوث سلمنا من البلاء يا ربي. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إني نسألك بأسمائك يا الله، يا رحمن، يا رحيم، يا حليم، يا عظيم، يا قدير، يا كريم، يا مقيم، يا عليم، يا حكيم. الله أكبر. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، سبحانك لا إله إلا أنت الغوث الغوث سلمنا من البلاء يا ربي. ونسألك يا سيدي ساداتي، يا مجيب دعواتي، يا رفيع درجاتي، يا ولي، يا ذا العز والبقاء، يا ذا الجود والسخاء، يا ذا الآلاء والنعماء، يا ذا الأرض والسماء، يا ذا القدر والقضاء، يا ذا الجلال والإكرام والبهاء، يا ذا العظمة والكبرياء. الله أكبر. لا إله إلا الله، سبحانك لا إله إلا أنت الغوث الغوث سلمنا من البلاء. ونسألك يا مانع، يا دافع، يا رافع، يا صانع، يا سامع، يا واسع، يا جامع المتحيرين، يا غياث المسترقين، يا صريخ المستصرخين،
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu yangu Muislamu, kama unavyoona